Jeshi la Polisi nchini, kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo, kwa mwezi Januari 2023 tumefanikiwa kufanya jumla ya misako 20 nchi nzima, na katika misako hiyo 20 tuliyoifanya tumewakamata watuhumiwa 48 waliojihusisha na wizi wa mifugo ambao tunatarajia kuwafikisha mahakamani pale upelelezi utakapokamilika. Na vile vile tumefanikiwa kukamata mifugo iliyokuwa imeingizwa katika pori tengefu la Poleret wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Jumla ya mifugo iliyokamatwa kule ni 1263 ambayo taratibu za kisheria zinafuatwa kwa ajili ya kufikishwa mifugo hiyo mahakamani na waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Na vile vile tumefanikiwa kukamata mifugo 962 ambayo ilikuwa inahamishwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Wito tunaotoa kwa wafugaji wote pale wanapotaka kuhamisha mifugo kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wahakikishe wanapata vibali maalum kutoka Wizara ya Mifugo ambazo zitawaruhusu kufanya hivyo. Vinginevyo, Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo hatutaruhusu mifugo ihame kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine bila kuwa na kibali maalum, itakamatwa na kuzuiliwa. Na vile vile waache mara moja tabia ya kuingiza mifugo katika mapori tengefu nchini. Hayo mapori tengefu yametengwa kwa ajili ya kazi maalumu ya kutunza wanyamapori na si kwa ajili ya mifugo. Waache ile tabia ya kupeleka mifugo katika vyanzo vya maji. Vinginevyo hiyo mifugo itakapokuwa inakamatwa itakuwa inataifishwa mara moja, kwa kuwa tumeshatoa elimu nchi nzima. Kwa mwezi Januari peke yake kikosi kimetoa elimu ya vipindi 110 kwa wafugaji katika kuhakikisha kwamba mifugo yao haingizwi katika mapori tengefu na kupeleka kwenye vyanzo vya maji ambayo unapelekea uharibifu mkubwa wa uoto wa asili.